Kwa jina naitwa Veronica Mapunda. Mimi ni shangazi yake Rose, na alikuwa na mazoea ya kuja nyumbani kwangu Buza kila weekend. Ijumaa akija anarudi Jumatatu asubuhi. Na wiki hii ya mwisho, yani wiki ya tukio, amekuja Ijumaa kama kawaida, Jumatatu asubuhi akaondoka. Na alipofika eneo la nyumbani kwake akapiga simu, shemeji, nani shangazi, mimi nimefika salama. Nikamshukuru Mungu. Akasema nafua nguo zangu sasa hivi naenda kazini. Haya. Lakini kwenye simu ile ile mume alichukua. Akasema huyu shangazi yako anasema amesahau na simu. Sasa mimi nikajibia, amesahau simu wapi? Wewe magari ya Mbagala yanaenda huko Kililu wapi si Kililu. Nikasema kitu ambacho hakiwezekani, Rose afate simu huko, ndo ikawa mwisho. Sasa nimekaa saa 4, ana kawaida shangazi kunipigia. Shangazi, umekunywa chai sijui nini, mimi niko kazini. Sasa nilivyoona saa 4 kimya, nikasema mbona shangazi hana kawaida hiyo kunipigia simu mpaka saa hizi, mimi nikiwa kazini na mimi nikampigia. Maana kitu tumeshazoeana hivi. Nilivyompigia kimya. Halotel kimya, Airtel kimya, Tigo kimya. Nikasema hii shangaza na nini huyu?
Ilikuwa lini?
Ilikuwa Jumatatu hiyo hiyo asubuhi. Sasa hapo ni saa 4. Nimekaa kimya, unajua tena roho ambaye mtu uliozoeana naye sana kuongea. Ilipofika kati ya saa 7 saa 8 hivi katikati hapo, mimi nikapiga tena simu, pia kimya. Mume wake akapiga simu. Kwa vile ni namba ngeni, nikasema we ni nani? Akasema mimi ni baba Ebe. Nimekuja huku kwa Ana, yani Mtoni kwa dada Ana. Huyo Rose hapatikani mpaka saa hizi. Mimi nilivyomwambia aende Ikwiriri hajarudi. Na nilimjibu, wewe usitutanie. Rose asipatikane mpaka saa hizi mchana. Usitutanie. Mbona niliongea naye? Niliongea naye na wewe uliniambia amesahau simu. Utasemaje hajapatikana? Ikaishia hapo story. Kwa hiyo imekaa mpaka jioni, tunaendelea kuwasiliana sasa na watu wa huku Mkuranga, hajapatikana, hajapatikana. Jumanne niliamua uamuzi wa kuja huku Mkuranga kufuatilia hizo habari zangu. Nilipokuja Mkuranga tulienda moja kwa moja kule kituo cha polisi. Nilihojiana na afisa mpelelezi, wakaniambia katika hayo mambo, shangazi, unaonaje? Walikuwa na ugomvi, shangazi yako amewahi kukuambia? Nikasema yeye ameniambia kuwa huyu bwana walikuwa hawaishi vizuri, kila mmoja alikuwa analala chumba cha kwake. Aliniambia alikuwa hawaishi kwa amani. Mara ya mwisho nikasema, mara ya mwisho kama nilivyoongea mwanzo kuwa huyu Rose alinipigia simu kwa shangazi, nimefika salama hiyo jana sasa. Maana mimi nimeripoti Jumanne. Na mume wake kama alinyang'anya simu na kumwambia, "Oh Rose mbona anasema amepoteza simu amefuata Ikwiriri." Nikasema afande, sio kitu rahisi, atafuataje simu kwenye gari? Kwa hiyo wewe unamhisi nani? Nikasema mimi namhisi huyu mume wake, kwenye maelezo yake ni ya utata, namhisi huyu. Na kwa nini hamjamweka ndani jamani? Mpaka saa hizi Jumanne toka jana amepotea mtu mzima kimya. Kwa nini msimweke ndani? Kwa hiyo huyu namhisi, nikakazia tena kuwa huyu ninamhisi mtuhumiwa wa kwanza ni mume wake, ndio tukaishia hapo.
Sawa, na walifunga ndoa?
Hawajafunga ndoa, wana mtoto mmoja tu lakini hawakufunga naye ndoa. Walikuwa wanaishi kama mtoto na mchumba.
Wameishi kwa miaka mingapi?
Nadhani kwenye miaka 4 3 kama sikosei, lakini ni vizuri Imani ndo huyu mdogo wake ameondoka ange nani vizuri.
Sawa.
Lakini sio miaka 10 hajafika.
Asante. Asante.